Baba Mkwe. Hii ndiyo ya kukosa.
Halo. Kuna mtu wala si utoke bana na watu wengine tuingie bana. Wewe kuna mtu si utoke sasa. Kwani mimi umesikia nimesema kuna changamka basi. Wewe mtu anakaa wewe. Wewe bana changamka, unaosha gari. Bwana. Unafanya ibada? Toka basi na sisi tuingie bana. Toka sasa. Sasa tayari. Yule. Jamani, tosha tosha tosha. Sasa si utoke sasa, si tayari? Au unafanya ibada? We. Jamani. Si utoke. Unang'ang'ania muda wote. Wewe kosa upisha watu wajinafasi na wewe umekaa. Pesha bana.
Hivi wewe kwa nini unapenda kunifuatilia wewe? Unajua unanichosha wewe.
Nikuchosha kwa nini?
Ehe, mpaka chooni unanifuata. Ukisikia mtu anakuambia kuna mtu, kwa nini usikae ukasubiri?
Nakufuata mpaka chooni wakati hii ni huduma ya kijamii. Pesha bana wewe.
Ni pesha na Eh?
Pesha bana niingie bana. Yaani
unajua mimi nimekuangalia tu wewe toka siku ya kwanza. Naingia hapa. Wewe naona kuna kitu unanitafuta wewe.
Wewe ndio unanitafuta kitu. Huwezi kung'ang'ania humu chooni muda wote. Sasa wewe unataka kukaa tukuachie ujinafasi sisi je?
Unang'ang'ana hivi nikuulize kwanza. Ina maana huko kwenu mtoto wa kike akienda kuolewa na baba yake anaenda kuolewa naye, si ndio? Si hapa kwa mtoto wako wa kike, wewe unafuata nini hapa?
Si mtoto wangu.
Wewe si ndio umekuja kuolewa hapa kwa mtoto wangu mimi? Umenichosha.
Yaani mimi nimekuja kuolewa kwa
Kumbe ni nini? Umefuata nini hapa?
Na wewe unachong'ang'ania hapa ni wapi? Ni kwako hapa.
Mimi kwa mtoto wangu.
Na mimi kwa mtoto wangu.
Mtoto wako wa kike anaenda kuolewa.
Na mtoto wako wa kiume kwa nini alimfuata mwanangu?
Acha wewe.
Acha wewe. Kama wewe mtoto wako asingemfuata mwanangu sawa. Alafu mzigo wewe una mzigo wewe ni harufu. Sio unakulaje wewe? Sio una utumbo wa namna gani? Pesha basi.
Jione lilivyonenepeana mpaka matumbo yamejaa.
Si matumbo yamejaa.
Sasa ndo nakwambia hakuna leo kuingia humu. Hayo mavi yako yatarudi tumboni. Unang'ang'ania kwa mtoto wako wa kike. Una haya.
Ulikuja hapa umekondeana sasa hivi mashavu yamenenepa nenepa. Basi unataka kujiona sasa? Eh? Eti
Tatizo la watu wafupi. Unaenda wapi?
Mama mama. Eh bana.
Mbona kwambia sasa?
Mama yangu. Mama yangu.
Unataka kunifanyaje sasa?
Wewe unakwenda mbinguni. Gusa mwili mara mwisho.
Ah.
Gusa
Na sikugusi na wewe utanifanya nini? Subiri. Nitakuvuruga.
Wewe yani wewe.
Ndio nakwambia hakuna kwenda huko leo.
Mama, mama.
Na uingie.
Wewe unakwenda mbinguni wewe.
Jaza choo ya Hakuna.
Wewe unakwenda mbinguni. Eh bana.
Chooni, uingie.
Anakwenda mbinguni.
Yako yatarudi tumboni.
Unakwenda mbinguni wewe.
Ndio nakwambia kwenda mbinguni.
Sasa Unaingia mbinguni sasa hivi.
Sasa uone nitakuvuruga kama wewe.
Yaani mbingu zimeshafunguka.
Na leo hakuna kwenda huko chooni.
Alo we mama. We mama.
Uingie.
Aya, ingia wewe unufaika.
Ndio nakwambia. Siingia Haya.
Aya, nufaika. Aya, nufaika.
Ndio leo iko.
Nufaika, nufaika. Nufaika mama.
Safa, mimi kuna jambo ambalo limenitatiza rafiki yangu, siwezi nikakuficha. Unajua sisi licha ya kuwa na marafiki, lakini sasa tunaishi kama ndugu. Changamoto zako umekuwa ukinipa, na mimi nimeona sina budi kukueleza katika hili ambalo linalonisibu. Safa, na wewe jana mimi Aisha alifika nyumbani kwangu pale. Nilikuwa nimemuita pale kwa niaba ya kumueleza swala la mimi kupeleka posa nyumbani kwao. Nisikufiche kiukweli, Aisha amenikataa.
We? Aisha Juma.
amenikataa ndio.
Ni Aisha huyu ninayemjua mimi au ni Aisha mtu mwingine?
Aisha huyo huyo. Tena afu sasa nimuuliza sasa sababu ni ipi? Mbona huko kote tulikuwa tupo katika mahusiano vizuri. Sasa kwa nini tumefikia hatua labda mimi nilete posa nyumbani kwao wakatae? Kitu alichonieleza ni kwamba kama kweli Juma unanitaka, kama tutaishi katika mahusiano tunaishi kama hivi hivi, sawa tutaendelea, lakini kama masuala ya ndoa hayuko tayari. Sasa mimi ni maisha gani tunaishi naye?
Hebu subiri, baada ya yeye labda kukwambia hivyo, kitu gani ambacho uliamua wewe kama wewe?
Hapo kwenye uamuzi bado pagumu. Niko naona sina budi kukubaliana na swala lake.
We, sikia nikwambie kitu, sawa? Aisha hakupendi. Sawa? Aisha hakupendi. Yaani kwa hayo maelezo tu ulioniambia hapo, nimekuja kuona Aisha hakupendi kaka. Bali Aisha anaishi na wewe kwa sababu ya hela tu basi. Aisha yupo na wewe kwa sababu ya hela kaka. Maana haiwezekani mwanamke unampa huduma zote. Sawa, unamlipia nyumba, unampa maji, chakula, nguo, kila anachokihitaji anakipata kwako. Alafu mwanamke aje kuambia mimi ukitaka uishi na mimi tuishi labda kwenye mahusiano, lakini masuala ya kuoana sipo tayari.
Stafa kumhudumia.
Au itakuwa na mtu mwingine ambaye yupo naye nje.
Sawa. Kiukweli mimi nataka kufanya maamuzi magumu sana. Unajua kumpa mwanamke pesa ni wajibu kwa mwanaume. Na mwanaume wote mwenye kujielewa kumgharamia mwanamke ni jambo la kawaida sana. Mimi sintaona sababu yoyote kutokukubaliana na Aisha. Nitafuata kile anachokitaka.
We, sikia nikwambie kitu. Bro, una hela. Una hela na wewe ni mwanaume ambaye unatakiwa uoe sasa hivi, sawa? Tafuta mwanamke yoyote weka ndani kwisha habari.
Stafa, mimi bado najitafuta, Steve. Unajua sijapata sana.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Cha msingi hapa mimi natoka hapa namfuata Aisha.
Katika swala usitikise. Wewe mwenyewe unajua akili za Aisha zilivyo. Niachie mwenyewe nitajua nitafanya vipi.
China wana man, China wana man, China wana man, China wana man. Bonge la ngoma hilo. Vijana sasa hivi wanapega. Kama hii ya nani huyu? Mpenzi wangu. Na mpenzi wangu. Unapokohoa funika mdomo, sio unakohoa kwa kwa. Wewe unajua unaumwa ugonjwa gani huu? Kuja kutuambukiza huu. Na mpenzi wangu hani namtafuta kila.
Hadija mwanangu. Hadija.
Hani. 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 Wewe sikiliza nikwambie. Kwanza wewe huumu. Nimekuvumilia sana huumu. Wewe umetoka vijijini huko mashindwa kulima unakuja hapa. Nani Hadija? Hadija ni mwanao huyo. Ni mwanao. Wewe hapa upendwi, mama upendwi. Unaishiishi tu. Eti ita mwanao huyo. Naona sasa. Kama tutapona. Kwenda mbinguni kirahisi tu kwa mtu kwa sababu ya mtu mmoja. Hapo sawa sasa. Unaziba mdomo. Na mpenzi
wangu. Baba Hadija. Baba Hadija. Naomba uniletee maji.
Mama yangu.
Na dawa zangu ziko pale ndani.
Wewe kunituma mimi wewe. Wewe kunituma mimi wewe. Aro, shika adabu zako. Alikotoa vijijini huko ndani ndani kuna kilimo cha mpunga na uvunaji usio wa maana.
Eti nitetee maji. Wewe hivi wewe. Kwanza wewe kwa taarifa yako. Nyumba nzima hawakupendi. Halo. Sio fariki basi. Mimi nikuchukulie, mimi nifuate maji. Hivi hivi. Ah! Ulikuwa unataka maji? Marhaba bwana. Ngoja anataka maji huyu. Nimletee maji. Na wewe, yani ugonjwa huu sio mzuri. Yani mtu anaumwa jamani.
Pole sana. Ushatumia dawa?
Chukua basi maji. Samahani. Excuse. Samahani. Jikaze, jikaze mama yangu, jikaze mama yangu. Jikaze. Au ungempangia chumba. Ukoaji wake huu ni corona kabisa, corona kabisa iliyonyooka.
Pole mama.
Alafu unasikia? Huyu sijui uponaji wake, sijui. Arudi kijijini ndio kuna kale kama kamvuto kakupona, lakini hapa mjini kuna hewa, hali ya hewa yake. Kunywa tara, kunywa vizuri, unywaji gani na wewe? Ah. Tuna kazi kubwa.
Asante mwanangu.
Yaani huyu mbinguni huyu.
Pole. Subiri nikuchukulie dawa.
Wakati mwingine ujikaze usijifanye. Mwanangu, acha tu nitakae naye, acha tu nitakae naye hapa. Wewe sikiliza. Wewe kupona kwako hapa ni hapa ndani utopona. Wewe ni mbinguni. Rudi kijijini. Tuka mwa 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 mpaka lini? Wewe tayari, tayari. Mama yangu wewe. Kisha. Vipi? Habari na kusalimia.
Nzuri.
Naona unafuafua.
Baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo? Hizi ni nguo za nani?
Za mama.
Eh? Hivyo wewe una akili wewe? Yaani wewe unafua nguo yote kinyangarakata humo ndani tu. Kinyo kimekaa. Wewe unakifuria nguo.
Yaani baba, kwani shida iko wapi?
Uone shida eti? Yaani yamevimba vimba ndani humo. Wewe unahangaika kufua. Hivi wewe hivi unajielewa kweli wewe?
Baba, wewe ni mamangu.
Nani? Alo, hauna mama kama design. Mama yako hawezi kulingana na mama gani mweusi kiasi. Eh? Anaweza kazaa mtoto kama wewe. Niangalie mimi na wewe. Tunafanana. Wewe una rangi na mimi na rangi. Umeona? Sasa wewe unasema ni I say. Sitaki ujinga, umeelewa? Hivi vinyang'anya vya kijinga jinga wewe. Eh? Eh? Wow, sana. Hivi wewe, hivi vinyang'anya. Eh. Mbali kabisa.
Baba, hebu acha eh.
Yes kabisa. Sitaki upumbavu mimi.
Acha eh.
Pumbavu kabisa. Yes, sitaki upumbavu kabisa. Yaani wewe mwanzo na mwisho. Unafuria kinyangara nyangara kama kimekaa kimefutuka futuka tu kina maana yoyote. Nije nikuone tena. Yeye afuliwe na mwanae na mimi wewe unanifuria mimi. Badala uchukue nguo zangu baba, chukua nguo zangu. Nipe nguo zako nikufurie. Unaenda kufua ni mama yenyewe. Sasa ovyo kabisa. Nguo gani? Wewe unafua masempere sempere.
Baba Hadija, ni chuki gani hiyo unampandikizia mtoto?
Unasemaje?
Ni maneno gani ambayo unamwambia mtoto? Nimesikia kila kitu ambacho ulikuwa unamwambia huyu.
Sasa kama umesikia tayari umesikia, na ndio maamuzi hayo, ndio full stop. Chochote fanya, lolote fanya, lakini ndio ukweli ndio uko hivyo.
Kwa hiyo huyu mtoto mimi sio mtoto wangu, si ndio?
Huwezi kupata mtoto kama huyu wewe. Wewe rangi yako uioni? Wewe cheki rangi, angalia tu pea. Cheki na rangi inavyong'aa. Wewe utazama mtoto wa hivi wewe. Cheki rangi.
Huyu ameolewa na kijana wangu, lazima na yeye awe mtoto wangu. Kwa nini unampandikizia maneno ya ajabu?
Wewe huwezi kuwa na mtoto mzuri kama huyu. Hicho kitu ndio maana mwanao akashoboka kwa uzuri. Ukweli ndio huo. Nimeshasema lolote fanya.
We mzee wewe.
Nini?
Nilizani mwanangu anaishi na mtu mwenye busara. Kumbe ovyo kabisa wewe. Baba mtu mzima unashindwa kujiheshimu.
Wewe ndio ovyo wewe, wewe ndio ovyo wewe. Wewe kweli mama lazima tili imekaa ndani, nilikuwa naangalia TV, mwanangu asumbuke. Wewe unakufua wewe. Eti mgonjwa, mgonjwa gani unakora, unapakia mamisosi wewe.
Nyani haoni kundule.
Ya. Matusi yameanza.
Sasa umechokoza nyuki. Ama zako ama zangu, na nitakuonyesha.
Mama yangu.
Baba mkwe. Hii ndiyo ya kukosa.